Pacome Zouzoua ana DNA ya Ronaldinho Gaucho.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua
Hiyo unalisema wewe.
ana DNA ya nini? Ya Ronaldinho
Gaucho.
Wewe ukibisha leta timu tarehe 3 ndio utatuambia kweli au si kweli.
Unamzungumzia.
Ansa Kiola naambia ana bahati mimi siko uwanjani. Angenikuta mimi uwanjani niko beki, haki ya Mungu na kitumbo changu hiki hanipiti. Yaani timu yako haijawahi pata goli 6 wala goli 5 wala goli 4. Alafu uje useme eti 6 ni nyepesi. Oya, tuachane nazo.
Sio jepesi.
Umenielewa? 6 ni rahisi sana kuzitamka mdomoni. Ila 6 kuzipata kama huna Pacome, huna Max Nzengeli, huna Prince Dube, huna Mohamed Hussein, huwezi kuzipata goli 6.
Huwezi kuzipata goli 6.
Utazisikia tu kwa wenzio kwamba kuna timu imepigwa goli 6 na Yanga. Yanga imefunga mtu goli 6. Umenielewa? Kwa sababu ina product kama hizi ninazokuambia. Ina Pacome, ina Maxi, ina Prince Dube, umenielewa? Yeah, wanakofa kile kitu ambacho wewe mtu unakitaka. Leo namba 9 pase anafikisha goli 8. Tuambie timu yako kama ina namba 9 pase mwenye goli 8.
Kwani goli 6 zilimstahili Mbeya City leo?
Amestahili kupegewa kwa sababu ni moja ya timu ambayo iko kwenye ligi kuu, ambayo inapambana kufanya vizuri, sio?
Ndio.
Lakini ubora wetu ndio ulioamua.
Bora umeamua.
Ubora umeamua. Kuna tofauti mkubwa wa kiwango cha Yanga na wachezaji wa Mbeya City. Umenielewa? Tulichowaambia mara ya kwanza, Mbeya City endeleeni na kilimo cha parachichi. Huku hamtaweza, huu mziki mnene. Tena mnakuja kwenye uwanja wa machinjio. Uchebe Yanga wepo uwanjani tupige goli chache. Masiala basi.
Sio rahisi.
Sio rahisi hivyo. Sisi ndio watu ambao wa football. Sisi ndio ambao tunaelekeza namna watu wa enjoy mpira. Yanga asipocheza wewe unaweza ukasema kuna furaha. Nani anajua Makoro jana amecheza?
Wengi wanajua.
Wazee wa matambiko nani anajua jana amecheza?
Kwa haijulikani. Haijulikani.
Si mpaka tuambie sisi. Oya bro, sisi wakina Pacome hawajafanyiwa nyama za matambiko. Akina Prince Dube anafunga magoli. Wanafikisha magoli 8. Umesikia ameenda kwenye kilinge?
Ndio maana nikataka nikuulize, ukiongelea Prince Mpumelelo Dube ametoka kwenye majeraha na kaingiza chuma zake mbili pale.
Yes, good performance. Namba 9 asilia inatakiwa uwe vile. Wewe weka kambani watu wafurahi. Anaenda kuwa mfungaji bora Prince Dube Mpumelelo.
Nani? Anaenda
Kama yupo mwingine atakayeshindana na Prince Dube Mpumelelo, niambieni, labda awe Pacome Zouzoua.
Wewe unaiona hiyo?
Na hiyo ana vizuri, nani wa kumzuia? Hao Fabrice Ngoi tunamtoa tayari kwenye reli ngwa, Prince Dube ameshikilia pale. Kama sipokuwa Prince Dube Mpumelelo tunampa Pacome Zouzoua. Kama sio Pacome Zouzoua tutampa Depo.
Lakini mfungaji bora za Prince Mpumelelo Dube.
Hiyo ndio bless yangu. Tena magoli ya kutosha tu. Moto ndio umeshaanza. Majeruhi yameisha. Tarehe 3 sio mbali.
Tukiangalia mara nyingi nyie mkiwa mnaelekea kwenye dabi mnakuwa mnashinda goli nyingi sana. Hivi mnafanya hivi ni kwa nini mnakuwa hivyo?
Tuna sifa, tunapenda sifa. Wana Yanga tunapenda sifa. Umenielewa? Ili uweze kwenda kumkabili mnyonge, weka bato la kutosha.
Kama tunatosha.
Sasa waambieni tu Prince Dube Mpumelelo yuko fit 100%, tarehe 3 yumo.
Yumo.
Pacome Zouzoua aliwaambia subirini nikirudi mwenyewe tarehe 3 yumo.
Yumo.
Umenielewa? Mohamed Hussein yumo. Mwamnyeto yumo. Waambie wale majeruhi wote wamo.
Wote wamo.
Kazi wana moto umewa tunawapelekea pu.
Wanao. Umewaka. Pumzi.
Hakuna kupoa hapo.
Utakuwa ni mchezo rahisi.
Wakipona sana 3. Wakijifanya wanajua jua wanataka kuleta ubishi cha Mbeya City. Wakijichanganya tu cha Mbeya City kinawahusu.
6.
Umenielewa? Wakijifanya na cha Mbeya City.
6.
Waambie wao wastaarabu. Tena wakati huo wasiongee kabisa, wafyate mikia yao.
Ukae kimya.
Sisi wanaume tunaongea, tunapanga mipango namna ya kuwabeba tarehe 3. Kuwabeba kwao tuwafunge hata goli 3 tu. Awe mambo sawa. Wakijichanganya cha Mbeya City. Wakijifanya najua kuongea pepe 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 kama tena sitaki kuwaona wanaleta fyoko fyoko. Wakisema Mbeya City tumemwonea, na yeye ataonewa tarehe 3.
Lakini ukiangalia vile mnyama vile kama vile kawaka kwa upande fulani, mwenye jana akashinda timu zake tatu.
Kashinda kwa njia ya matambiko. Kashinda kwa njia ya matambiko.
Matambiko.
Umeelewa? Wewe unafikiri wasingemuomba Fountain Gate wachezee Arusha, unadhani angeshinda hii?
Wasingeshinda.
Sio wametoka kuchoma nyama kule porini. Ulisikia wapi nyama ya matambiko inapikwa supu?
Nyama matambiko
Unakuuliza, ulisikia wapi nyama ya matambiko ikapikwa supu?
Ile nyama ya kawaida.
Nyama ya kawaida nani akakwambia? Nyama ya kawaida wanafanyia porini.
Kwa hiyo matambiko.
Sasa bro, usinidanganye, mimi ni mtu wa kijijini. Najua mila na desturi zote. Nyama ya tambiko haipikwi supu. Ndio maana ile mnani zile sherehe zimefanyikia wapi? Porini. Wangefanya Arusha mjini. Kwani Arusha mjini walikuwa hawataki nyama?
Walikuwa wanataka.
Sasa kule miti Arusha mjini wangeipata wapi?
Sehemu nzuri.
Arusha mjini wapi wangeenda kuweka ile misimiro yao? Yaani kuna watu nilikuwa nawaheshimu pale Simba. Ila nilivyoona amekula nyama za matambiko nikasema Mungu wangu, kwisha habari.
Kwani ukimwangalia huyu kocha baada ya kikao kupigwa tu ni kabla amebadilika kwa upande fulani, labda kitu gani ambacho mlichomuongezea huyu kocha?
Huyu kocha tuliwaambia ni swala la muda, tupeane time. Umenielewa? Huyu kocha ni bonge ya kocha, sayansi ya mpira hii. Oh, usije ukaleta ukoro kwenye kamera huko. Aha, sawa, safi.
Twende kazi.
Hapo umemaliza.
Twende kazi.
Mimi wana sipindishagi. Safi, nimekuelewa.
Tuendelee sasa.
Kwamba huyu Yanga ni sayansi ya mpira.
Ni mengi wa
Umenielewa? Safi. Huyu ni sayansi ya mpira. Na sasa lao mzunguko wa pili kwenye ligi imeanza. Ndio sayansi imeanza kufanyaje?
Kufanya kazi.
Na tuliwaambia raundi ya pili kirudi kila mtu atazungumza yake. Subiri. Sasa hivi umesikia milio milio kidogo. Yaani tumewafinya kidogo tu. Wameanza kutoa kama mlio mlio fulani hivi. Wewe marefa, marefu. Subiri. Tukifikisha bado mechi kama 8 hivi, utasikia GSM kaanza kufanya yake. Na sisi wote tunawapa. Wakianza kutaja tu GSM tunamuomba bosi wetu. Pindi mabango ya kutosha, watangazaji wapo.
Sasa Uchebe kwa kuopa salamu sasa kuelekea hiyo dabi, maana kuna Muungano Cup afu pia kuna dabi.
Wajiandae, kichapo kipo pale pale. Huyu Pacome kwanza sasa hivi anakwambia ni simemwona anavyo dribble zile ule mpira ni anavyowalaza watu chini. Yaani kabla beki haja, yaani anavyomfikiria yeye alishampigia hesabu muda mrefu. Sasa mwambie tarehe 3 kama kuna mtu hakumuona Ronaldinho Gaucho live akicheza mpira, basi hiyo siku awame. Sasa hivi tunampa time a review vile zile clip za Ronaldinho Gaucho namna alivyokuwa anacheza mpira, alafu njoo tarehe 3 muangalie Pacome kama utamuita Ronaldinho Gaucho. Sawa?
Unataka kuniambia Pacome Zouzoua ana Ronaldinho Gaucho pale?
Yule umenielewa, sijui nikuelekeze vizuri. Yule Ronaldinho Gaucho. Umenielewa? Unajua tukizungumzia sio DNA. Sio kama mnanielewa DNA.
Ndio nakuelewa.
Pacome Zouzoua ana DNA ya Ronaldinho Gaucho.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Hiyo unalisema wewe.
Ana DNA ya nini? Ya Ronaldinho
Gaucho.
Wewe ukibisha leta timu tarehe 3 ndio utatuambia kweli au si kweli.
Unamzungumzia Ronaldinho Gaucho upi?
Huyo ambaye unamjua wewe, kizazi cha mpira kilikuwa kinafanya maajabu, wewe kila mtu anashangaa wewe unafanyaje kwa wakati mmoja. Anakwambia mbona ni jambo la kawaida tu, unashangaa nini baba?
Ndio Pacome Zouzoua.
Huyu ndio Pacome sasa. Vitu anavyovifanya nani anavifanya?
Pacome huyu anayesemekana hata Oura aingi ndani kwa
Mpuuzi mmoja wewe tena, acha matusi yako, nitakukata vibao mimi. Kwanza kuniambia Anicet Oura unamfananisha na Pacome. Nani analeta hayo matusi nimfuate alipo?
Wengi wanasema
Nani pumbavu? Nani?
Wapo wengi.
Nani? Niambie nani analeta huo ujinga kufananisha Anicet Oura na Pacome?
Kina Mandala.
Mandala wewe, Mandala na akili na wewe. Yaani akawa wewe unakaa unamsikiliza hata yani Anicet Oura, Anicet Oura, Anicet Oura, Anicet Oura, who is Anicet Oura? Kwenye mpira unamfananisha ana nini? Amechangia kitu gani? Kwenye ligi yetu hapa amechangia kitu gani wewe Anicet Oura?
Magoli.
Magoli gani amechangia? Magoli mawili ya kumfinyia, unamfinyia nani pua? Anicet Oura Simba na pua tu. Ana bahati mimi siko uwanjani. Anicet Oura naambia ana bahati mimi siko uwanjani. Angenikuta mimi uwanjani niko beki, haki ya Mungu na kitumbo changu hiki hanipiti.
Hakupiti.
Umenielewa? Hanipiti Anicet Oura.
Kwa ingi ndani kwa Pacome.
Umenielewa?
Kwa sio Kwa hiyo Pacome level zake ni Ronaldinho Gaucho, so huyo huko.
Acha matusi, acha Wewe Anicet Oura leo nazungumza. Mimi angenikuta niko uwanjani nacheza beki, Anicet Oura hanifanyi chochote, nawezi kupita.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Hata chenga yenyewe apite.
Sawa.
Oya jamani, labda wamsifie kwa sababu ni mrefu kwenye timu yao.
Sawa sawa.
Kingine nini ambacho wanamsifia? Labda timu yao kwa sababu haimiliki wachezaji warefu.
Sawa sawa.
Waliwahi kusema hapa kuna striker sijui refu kuliko nini na nini. Nilifanya oya, waache matusi.
Sasa.
Leo tunazungumza DNA ya Ronaldinho Gaucho ambayo tumeiona kwenye ardhi ya Tanzania. MVP msimu uliopita mpaka leo amesababisha bodi ya ligi na TFF wasitoe tuzo. Alafu leo unakuja unamcompare kirahisi. Eti unasema oya, ana vitu vingi, ana muda mwingi wa kureview vitu anavyofanya Pacome ili na yeye labda aweze kuiga.
Sasa
Yaani namwambia hivi leo Anicet huyo Oura unayemsema. Umenielewa? Bado mimi yani nikijaribu kumfikiria, yani unachukua mtu aliyopo chuo unamfananisha na kindergarten. Yaani kwa sababu wote wanaongea Kiingereza. Una akili timamu?
Akili
Nakuuliza, una akili timamu?
zipo.
Yaani kindergarten unamfananisha na mtu aliyopo chuo? Kwa sababu tu amebahatika kwenda shule ambazo mzazi wake ana hela, anaongea Kiingereza, basi unamchukua na mtoa chuo ni sawa.
Uchebe.
Oh, blaza, ni level nyingine material alionayo Pacome, usimfananishe na Anicet Oura. Anicet Oura ni kindergarten.
Sawa sawa.
Si nielewe vizuri tena, waambie wana Simba. Anicet Oura ni kindergarten. Umenielewa?
Wasioelewa.
Wasioelewa kwamba ni mtoto ambaye yuko yule vile vishule vya nini tunaitaka vile vishule vya wazazi wenye uwezo ambao vya English ile. Umenielewa? Daycare vile. Yaani Anicet Oura yuko daycare.
Sawa sawa.
Umenielewa? Yuko daycare.
Sawa.
Huku tunazungumza mtu wa chuo.
Sawa sawa.
Umenielewa? Mwenye masters yake.
Sasa
Hiyo Kiingereza anachongea Anicet Oura kisiwachanganywe na Simba. Mbona anakuwa wewe kiasi hicho?
sasa Uchebe
Yaani Kiingereza cha Anicet Oura wanataka kufananisha na Pacome.
ni ngumu.
Ni vitu ambavyo alivyo navyo kwenye kipaji.
Sawa sawa.
Anayeleta huo ujinga huo, tutaanza kutafutana kwa viboko ili tuwe tunaheshimiana.
Sasa Uchebe. La mwisho kumalizia. Malizia la mwisho.
Waambie wana Simba wana vitu vingi wajifunze kwetu.
Sawa sawa.
Sisi tunachokuwa tunaambia wao wanatuelewa, tunaambia vitu gani.
Sawa.